Alhamdulillahi rabbil alamin wasalawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume rehma na amani zimshukie juu yake anasema, idha mata ibnu adam, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu, anapokufa mwanadamu matendo yake hukatika, bimaana anaondosha mawasiliano baina ya dunia na baina yake na akhira. Idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu, anapokufa mwanadamu matendo yake hukatika, illa min thalathin, isipokuwa matendo aina tatu. Matendo haya matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yataendelea, ama mtu huyo ataendelea kupata ujira hata kama yeye amekufa yupo katika kaburi. Ni matendo gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutufunza? Moja katika hayo Mtume anasema sadaqatul jariya, ni kutoa sadaka au sadaqatul jariya, yani sadaka yenye kuendelea. Ikiwa umejenga msikiti wakawa Waislamu wanaswali ndani ya msikiti huo, unatumika kiibada kikamilifu, bimaana darsa zinapatikana, akina mama wanajitahidi kufanya usafi na mengine mfano wa hayo, basi Mtume anasema hiyo inakuwa ni sadaqatul jariya. Kila ambaye ataingia ndani ya msikiti huo kwa ajili ya kuswali, kila ambaye ataingia msikiti huo kwa ajili ya kufanya darsa ama kuhudhuria darsa, wewe utakuwa unapata ujira hali ya kuwepo kaburini. Na jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema miongoni mwa sadaqatul jariya ni mtu kujenga ama kuchimba kisima, ukatengeneza kisima katika kijiji ama mji ama sehemu ambaye Waislamu imekuwa shida kwao kupata maji kwa ajili ya kutunza afya zao, ukatengeneza kisima hicho ama ukachimba kisima hicho, basi kisima hicho kitakuwa ni sadaqatul jariya kwako, hata kama upo kaburini. Kila atakayechota, kila atakayetumia, kila atakayekunywa, wewe utakuwa unaendelea bado kupata ujira. Na miongoni mwa sadaqatul jariya nyingine, Mtume akasema ni mtu kurithisha msaafu, ikiwa kwa mtoto, ikiwa vitabu, kijana yule ama binti yule akavifanyia kazi vitabu vile, ama akavifanyia kazi msaafu ule, maanake akawa anausoma, kwa kila herufi ambayo ataisoma utapata ujira katika kaburi lako. Ama kwa kila kitabu ambacho atatumia ikawa ni sababu ya kupata uongofu yeye, ama akatumia kwa ajili ya kulingania watu akapata uongofu, sababu kubwa ni kitabu chako, basi utaendelea kupata ujira pia katika kaburi lako. Hizi ni miongoni mwa sadakatul jaria na nyingine nyingi ambazo Mtume amezitaja. Ikisha ya pili akasema au ilmun yuntafa'u bihi, ama elimu ambayo yenye manufaa kwa umma. Ikiwa umeanzisha darasa mbalimbali na watu wakananufaika na darasa hizo, tunajua kwamba akili zinatofautiana Waislamu. Kuna ambao wamesoma na wengine hawajasoma, lakini pengine mtu anaperuzi katika mtandao wake, ikisha baadaye akakuta klipu yako inazungumzia jambo fulani ambalo linahimiza, linafundisha Uislamu, akaongoka kupitia klipu ile, basi wewe unahesabika unapata ujira katika kaburi lako hata kama umekufa. Ndio maana wengi leo hii tunaambiwa tusambaze mambo ya kheri. Man dalla ala khairin kaman huwa fa'ili, mwenye kuonyesha watu kheri, mwenye kusambaza kheri ni kama kwamba ameifanya yeye kheri hiyo. Bimaana atapata ujira mtu huyo kama anavyopata yule ambaye ameianzisha ile kheri. Lakini maasafa shadid, masikitiko makubwa, Waislamu wa leo wanaanzisha magrupu mbalimbali baada ya kuelimishana katika mitandao, wao wanatumia magrupu yale kwa ajili ya kusambaza machafu, kwa ajili ya kusambaza nyimbo ama music na mfano wa hayo. Vipi leo hii tutanufaika wakati tupo makaburini? Hatuwezi kunufaika. Mmoja katika watu wema anasema kwamba mwanadamu anasema anapokufa basi ni bora afe na madhambi yake kuliko unakufa Unaacha nyuma magrupu pengine ya WhatsApp ambayo hayana nidhamu, magrupu ya WhatsApp ambayo yanatumiwa ama watu wanatumia music, wanatuma magrupu machafu nini, picha chafu. Unadhani wewe uliolianzisha hali ya kuwa ushakufa utapata ujira? Hapana, bali utakachokipata wewe kutoka pale, kila ambaye ata comment, atasapoti, atatuma picha mavideo chafu, wewe utapata dhambi katika kaburi lako. Kama kulivyokuwa na sadakatul jaria, hivyo hivyo kutakuwa na maovu pia yenye kuendelea. Bimaana grupu lile litaendelea kufanya kazi hata kama umekufa, ikiwa natupa uchafu, uchafu ule kila atakayepata dhambi na wewe unapata. Kwa hiyo lazima Waislamu tubadilike katika hili. Ama jengine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladin salih yad'u lahu, ama mtu akaacha mtoto mwema ambaye atakuwa anamwombea dua. Lakini ukiangalia katika vizazi vyetu vya sasa hivi, kumwangalia ama kumjua mtoto mwema inakuwa ni nadra kabisa, kwa sababu malezi yetu yamekuwa ni ya watu wa magharibi. Watoto hatuwalei kitauhidi, watoto hatuwalei kuwajua ama kuwajua familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaondoka na mwacha mkeo nyumbani, mama yule akifungua spika kwa ajili ya kuamsha, anasema wenyewe anaamsha mtaani, kwa anafungulia spika mpaka mwisho, anaweka music, anaweka nyimbo, anaweka kadha wa kadha. Mtoto akija na yeye anamuona mama iko vile, yeye atafanyaje? Anaunganisha. Kwa hiyo mtoto pale anakatika, mama anafurahi, binti yangu unajua kukatika, anamshuti. Baadaye anamtupa kwenye mtandao ili tu apate sifa mbalimbali kwamba he, binti mashallah. Kumbe sivyo kabisa. Sasa kwa kazi hii ama hali hii, vipi kijana huyu baadaye ukifa wewe akuombe dua wakati hukumwandaa, hukumwekea maandalizi mazuri ili baadaye aje kuwa ni mtoto mwema ambaye atakufaa baadaye? Kwa ndugu yangu Muislamu, huu ni ujumbe kama ulivyotoka kwa Mtume, nami naufikisha kwako wewe. Kwa hiyo zingatia mambo matatu ili yakufae hata kama upo katika kaburi: sadaqatul jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmun yuntafau bihi, au elimu yenye kunufaisha, au waladin salih yad'u lahu, ama mtoto mwema utakayemwandaa. Wassalamu alaikum warahmatullah.